Na leo andika tu kichwa kinasema kuvunja roho ya kukata tamaa. Kuvunja roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni roho kamili ambayo adui anaiweka ndani ya mtu ili atese maisha yake, ili amcheleweshe yule mtu kupiga hatua ya mafanikio. Roho ya kukata tamaa ni roho kamili, na ndio maana inapoingia ndani ya mtu, kama yule mtu ajitambui, anapoteza direction, anapoteza focus, anapoteza mwelekeo. Kukata tamaa maana yake ni hali ambayo inakuwa ndani ya mtu, na ile hali hutokea baada ya mtu kupoteza matumaini kwa sababu ya kukosa suluhisho la changamoto ama matatizo anayoyapitia. Wakati mtu anapitia changamoto fulani, mfano anateseka kutafuta kazi, mfano anateseka kutafuta ndoa, mfano ameteseka na magonjwa muda mrefu, adui huwa anaingiza hii roho ndani yake ili kupoteza tumaini juu ya yule mtu. Na mtu akishapoteza tumaini ndani yake, imani huwa inaondoka. Na ndio maana mtu aliyekata tamaa huwa hashauriki, haambiliki, huwa haelewi. Kinachomfanya asisikie, kinachomfanya asishaurike, kinachomfanya hata akishauriwa asielewe ni kwa sababu ndani yake iko roho ya shetani ambayo imejenga misingi ndani yake, na ile roho ikishajenga misingi ndani ya yule mtu huwa inapoteza tumaini, huwa inapoteza imani. Na ndio maana mtu aliyekata tamaa, kama neema ya Mungu haijamsaidia, unaweza mshauri sasa hivi na akakuonyesha ameelewa, baada ya dakika 5 anarudi alikotoka. Ni kwa sababu ni roho ambayo adui ameiweka ndani yake ili ampotezee mwelekeo. Na ndio maana watu wengi wanapokata tamaa ama wanapokuwa kwenye hali ya kukata tamaa, huwa wanatamani kutoka walipo. Ikiwa mtu yuko kwenye ndoa amekata tamaa juu ya ndoa, akili inamwambia toka, ukitoka ndo utaishi kwa amani. Ikiwa ni mfanyakazi yuko kazini anafanya kazi, roho ya kukata tamaa ikiingia ndani yake, akili huwa inamwambia toka, acha kazi, utaishi kwa amani. Ikiwa ni kwenye huduma mtu amekata tamaa, akili huwa inamwambia toka kwenye huduma, ukiacha huduma ndo utaishi kwa amani. Na hii roho huwa inadili na akili, huwa inadili na mawazo ya mtu. Na kwa sababu inadili na akili, adui anapotaka kuanza kuingiza hii roho ndani ya mtu, anaanza kucheza na akili yake. Kama ni kazini, anaanza kukuonyesha, anakuangalishisha kwanza bosi wako, kisha anaanza kuambia hivi, huyu bosi unafikiri anakupenda? Anakutumikisha. Na wakati anakuambia anakutumikisha, anaanza kukutengenezea mazingira yatakayokufanya uone ni ukweli anakutumikisha. Manake hata kama bosi alikuwa hana mpango wa kukuongezea majukumu kazini, yaani ile labda kuna majukumu yako special unayajua kwamba mimi nafanyaga 1, 2, 3, kwa sababu ya ile roho ya kukata tamaa ambayo inajengewa misingi ndani yako, unaweza shangaa bosi anakupa jukumu ambalo huwa haulifanyi. Lakini lengo la lile jukumu, bosi anaweza kuwa anakupa tu kwa sababu anakupa, lakini mission iliyo juu ya lile jukumu ni kuthibitisha kile akili yako inakuambia kama unatumikishwa. Na baada ya hapo, moyo wako, akili yako, mawazo yako Kuacha kile unachokifanya. Adui anapokamata akili yako hawezi kukuonyesha ugumu ama changamoto kubwa utakayokutana nayo baada ya kuacha kile unachokifanya. Huwa akili inakwambia ukitoka hapa ndio utakuwa free. Kama wewe ni mke wa mtu anakwambia, yaani ukitoka kwenye hii ndoa, si unaona unakuwa na kazi ya kuchemsha maji, kunyoosha nguo, kumpikia. Sasa hivi utaanza kuishi huru. Unapika unavyojisikia, utakuwa unanyoosha nguo zako tu, utakuwa unafua nguo zako. Yaani anakuonyesha uzuri ambao ni temporary. Na baada ya mission ya kukutoa mahali ambako ni kwa baraka zako, baada ya mission ya kutoka mahali ambako ulikuwa, anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale mtu anaweza kufanya maamuzi. Baada ya kufanya yale maamuzi, anaanza kujuta. Ni nini kinamfanya ajute? Aliyefanya atoke, ameenda na sasa amebaki mwenyewe. Ndo anaanza kujiuliza, hivi ni kwa nini niliacha? Kama ni kunitumikisha ama kama ni majukumu mengi alinipa, mbona nilikuwa nafanya majukumu mengi tangu zamani? Ni nini sasa hivi kimenifanya nione kama naonewa? Kumbe ni ile roho ya kukata tamaa ambayo adui aliiachilia ndani yake ili akisha kutoa uishi maisha ya kuteseka. So kizuizi kimojawapo cha wewe kuinuka ni kukata tamaa. Ukiona tu unakata tamaa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, ujue umeweka mpaka na ujue ile ni roho ambayo adui amekuja kuiweka mbele yako ili usiinuke. Na ndio mara nyingi mtu anapopita katika kipindi cha kuvunjika moyo, mtu anapopita katika kipindi cha kukata tamaa, huwa anatulia sehemu moja. Kama ni biashara inastaki, kama ni huduma inastaki, kama ni ndoa inakuwa kwenye kipindi cha transition ambayo hakunaga maelewano, hakunaga masikilizano, hakunaga mafanikio, kwa sababu roho ile imebeba mission maalum ya kukutoa pale, lakini imebeba mission maalum ya kukufanya usiweze kufanikiwa. Nisomee Isaya 40:28 mpaka 30.
Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 hadi 30. Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hasimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Amen.
Amen.
Rudia tena.
Anasema, je, wewe hukujua,
Je, ni swali, wewe hukujua, hukusikia?
hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia,
muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki,
hazimii wala hachoki,
akili zake hazichunguziki.
akili zake hazichunguziki.
Huwapa.
Ishia pale kwanza. Mwanadamu yoyote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ikiwa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maanake wewe unafananishwa na nani? Na Mungu. Kama wewe unafananishwa na Mungu, ndio hapa Isaya anasema haukujua wala hukusikia. Yaani Mungu muumba wa mbingu na nchi hazimii. Kuzimia tafsiri yake ni ile moyo umechoka, umekata tamaa. Mungu wetu kama moyo wake hauzimii, kama Mungu wetu hakati tamaa, kama Mungu wetu hachoki, kama Mungu wetu havunjiki moyo,
Yes.
Ni kwa sababu liko pando ambalo adui ameliweka ndani yako ili akutofautishe na Mungu, ili akufanye uwe tofauti na Mungu, ili akufanye kile ambacho Mungu alikiachilia kwako kisiweze kuinuka.
Yes.
Ikiwa wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ikiwa wewe unafanana na Mungu, ikiwa Mungu hazimii, kama mwanadamu uliyeumbwa na sura na mfano wa Mungu, hauna haki ya kuzimia moyo, hauna haki ya kukata tamaa, hauna haki ya kuvunjika moyo.
Yes.
Maana unapovunjika moyo unaruhusu shetani kukutoa mahali ambako Mungu alikuweka.
Mstari wa 29 unasema, huwapa nguvu wazimiao.
Mungu wetu huwapa nguvu wazimiao. Manake ikiwa tu ni mpango wa Mungu wewe uzimie, Mungu anakupa nguvu. Kama Mungu anakupa nguvu, tafsiri yake Mungu hawezi ruhusu uzimie.
Yes.
Mungu hawezi ruhusu ukate tamaa.
Yes.
Mungu hawezi ruhusu upoteze mwelekeo. Mungu hawezi ruhusu upoteze direction. Wakati wowote unapokata tamaa, tambua ni mpango wa shetani wa kukutoa mahali ambako Mungu alikuweka.
Oh, yes.
Tambua ni mpango wa shetani wa kukutoa mahali ambako Mungu alikubariki.
Aha.
Ninasimama kama mwana wa nabii mchana wa leo.
Ndio. Aha.
Ninatangaza kila roho ya kukata tamaa ambayo adui aliiachilia maishani mwako, mchana wa leo inakuachia kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mchana wa leo inakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchana wa leo inaachia maisha yako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Mungu huwapa nguvu waliozimia, ukiona unakata tamaa muda mrefu, tambua ya kwamba sio wewe, ni roho tayari imejenga misingi ndani yako, ni roho tayari imeweka makazi ndani yako. Maana ikiwa ni Mungu atakutia nguvu, ikiwa ni Mungu atainua nafsi yako, ikiwa ni Mungu atakufanya usikae kwenye huzuni wala maumivu muda mrefu.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Yes.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
na wanaume vijana wataanguka,
Bali wao wamngojeao Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ninaona mtu mmoja anapiga mbio hapa kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Ninaona mtu mmoja anainuka kwenye biashara kwa jina la Yesu.
Tabiri.
Ninaona mtu mmoja anainuka kwenye huduma kwa jina la Yesu.
Tabiri, tabiri. I receive. Amen.
Anainuka kwenye familia yake kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ikiwa ni Mungu umezimia, Mungu atainua nafsi yako. Mungu atakupa nguvu.
Yes.
Mungu ataweka nguvu ndani yako ukiona unakata tamaa. Haleluya. Kama uko hapa, kuja ofisini tukuombee, hiyo ni mizimu. Ziko sababu nyingi za adui kuweka roho ya kukata tamaa ndani yako. Sababu ya kwanza ni kuharibu mahusiano yako na Mungu. Sababu ya kwanza ya adui kuweka roho ya kukata tamaa ndani yako ni kwa sababu ya kuharibu mahusiano yako na Mungu. Halo? Mahusiano na Mungu huwa yanajengwa kwa njia ya maombi, yanajengwa kwa kutoa sadaka, yanajengwa kwa kufunga na kuomba, yanajengwa kwa kusoma neno la Mungu, yanajengwa kwa wewe kuliishi neno la Mungu. Na wakati ambapo adui anaweka roho ya kukata tamaa ndani yako, huwa anaachilia uzito kwenye kufanya vitu vinavyomhusu Mungu. Huwa anaweka uzito wa wewe kutenda kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana ukikaa ukitafakari, utagundua majira ambayo huwa unakata tamaa, hujisikii kuomba, hujisikii kwenda kanisani, hujisikii kutoa sadaka, hujisikii Ugombane na Mungu, ujisikii kuomba, ujisikii kufunga, ujisikii kusoma neno, ujisikii kukaa kanisani. Kinachotokea ni nini? Hatua ya kwanza ya adui ama sababu ya kwanza ya adui kuweka kukata tamaa ndani yako, anataka ugombane na Mungu, na ndio maana anakufanya kila kinachomhusu Mungu ndani yako usikie uzito, ndani yako unaona hakina faida, ndani yako unaona Mungu hana maana maishani mwako. Ukiambiwa funga, unasema wananionea. Ukiambiwa nenda kwenye ibada, unakuja kwenye ibada kwa sababu unatimiza wajibu. Hauji kwenye ibada kwa sababu unatamani Mungu aseme na maisha yako. Hauji kwenye ibada kwa sababu unatamani kitu kitokee maishani mwako. Na ndio pale inakozaliwa roho ya mazoea. Ibada hata iwe na upako kiasi gani, neno la Mungu hata liwe na nguvu kwa kiasi gani, kwa sababu tayari ndani yako umejengewa mazoea, hauwezi kubarikiwa. Soma Zaburi ya 56 mstari wake wa 4. Yes.
Kwa msaada wa Mungu,
Kwa msaada wa Mungu Nitalisifu neno lake.
nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa.
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa.
Mwenye mwili atanitenda nini?
Mwenye mwili atanitenda nini? Wakati ambapo adui ameweka roho ya kukata tamaa ndani yako, anapokufarakanisha na Mungu, tumaini juu ya Mungu linaondoka. Na kwa nini anaondoa tumaini juu ya Mungu ndani yako? Ni kwa sababu ukiwa na Mungu ndani yako, hautaogopa mwanadamu atakufanya nini, hautaogopa adui atakufanya nini. Kinachofanya mtu amshinde adui yake, cha kwanza ni imani iliyo ndani yake juu ya kile anachokipitia. Ikiwa unaumwa, kitakachokufanya kwa haraka upone ni wewe kuamini ya kwamba ugonjwa ulio ndani yako hauna nguvu na wewe una nguvu kuliko wenyewe. Lakini kile adui anakifanya kwako, akikufarakanisha na Mungu, anafanya tatizo lililo ndani yako, anakuonyesha kwamba ni kubwa kuliko Mungu. Na kwa sababu ni kubwa kuliko Mungu, anajenga hofu ndani yako. Haya magonjwa yatakumaliza, hii ndoa utakufa, mimi nakwambia, hii kazi mimi nakwambia, utafika uzee na mgongo umevunjika. Lakini sikia nikwambie, ukimwamini Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake, ukisimama na Mungu, ukitembea na Mungu, hautaogopa chochote, hautaogopa lolote, maana aliye upande wako ana nguvu kuliko wao.
Oh yes. Amen.
Muulize jirani yako, kwa nini unaogopa?
Kwa nini unaogopa?
Acha uoga, maana Mungu yupo ili akuokoe. Soma tena Zaburi ya 119 mstari wake wa 105. Yes.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Amen.
Haleluya. Daudi akasema neno lako, yani neno la Mungu ni taa ya miguu yake, tena ni mwanga wa njia zake. Manake adui anapoweka kukata tamaa ama anapokufarakanisha na Mungu ama anapoharibu mahusiano yako na Mungu, ni kama mtu aliye gizani kisha akazimiwa taa. Utaweza kwenda mbele? Eh? Utaweza kwenda mbele? Ndio maana mtu aliyekata tamaa akijitahidi sana anatulia alipo. Ikiwa ni mfanyabiashara, mtaji wako ni 50,000, utabaki pale pale kwenye 50,000. Lakini mission kubwa ya shetani ama mission kubwa ya adui ni kukutoa ulipo. Na ndio maana kama ulikuwa kazini unaacha kazi, maana taa imezima. Unaenda kushoto, kumbe ofisini ni kulia. Sababu ya pili nafikiri nilishaiongelea, lakini ni kukutoa mahali pako pa kusudi. Adui anakukatisha tamaa, mission